Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Mpendwa msikilizaji wa Radio TaaBoraFm, kesho Januari 14, Kanisa Katoliki linaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Sava wa Serbia, askofu. Sava alizaliwa mwaka 1175 katika familia ya kifalme nchini Serbia. Sava alikuwa mtoto wa tatu wa kiume wa Mfalme Stefano wa kwanza Serbia. Alipotimiza umri wa miaka 17, alijiunga na utawa wa wamonaki wa mlima Athos nchini Ugiriki. Miaka 4 baadaye, baba yake mzazi alijivua madaraka ya kifalme na kujiunga na utawa huo. Baba na mwanaye walishirikiana kuanzisha nyumba ya utawa kwa ajili ya wamonaki wa Kiserbia, ambayo hadi leo hii nyumba hiyo ni moja ya monasteri 17 maarufu sana nchini Ugiriki. Sava alifanya kazi ya kutafsiri vitabu vitakatifu katika lugha ya Kiserbia. Mpaka leo hii vipo vitabu vya maandiko matakatifu na liturujia alivyoandika Sava, ambavyo vinatunzwa kwa heshima yake katika monasteri huko Athos, Ugiriki, alivyotia sahihi yake: mimi monaki Sava, asiye na thamani na mvivu. Mnamo mwaka 1208 Padri Sava aliteuliwa kuwa askofu mkuu wa kwanza wa nchi ya Serbia. Mara kadhaa alizoea kujitenga na watu na kwenda kukaa porini ili apate kuchota nguvu za kuendelea na utume wake. Akirudi Serbia kutoka nchini Bulgaria alikokwenda kwa ziara ya kichungaji, njiani aliaga dunia tarehe 14 Januari mwaka 1237. Sava alisali sana, alifanya bidii kubwa katika kuhudumia waamini wake kiroho na alikuwa mtu mfurahivu. Mtakatifu Sava ni msimamizi wa taifa la Serbia. Anaheshimika sana na Wakristo wa madhehebu ya Orthodox na pia na Kanisa Katoliki. Tafakari. Siri ya utakatifu. Sali, jitolee kuhudumia watu wa hali zote na furahia utume wako. Mtakatifu Sava wa Serbia, askofu, utuombee. Jina langu ni Faustin Madirisha. Tumsifu Yesu Kristo.